Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hawajalipa kisasi. Yaani kama tumetoka draw. Yeah, yani kisasi hawajalipa. Yaani hapana, kisasi hawajalipa. Unajua nini? The way jinsi ambavyo walikuwa wamejiandaa kwenye hii mechi. Umenielewa? Eh? Yaani jinsi ambavyo walikuwa wamejiandaa kwenye hii mechi. Hii mechi hawajalipa kisasi. Yaani hivi ni kama Tabora yani leo kama tumetoka draw, yani 3-3. Kwa sababu gani? Unaweza ukaiona Tabora United na unaweza ukaangalia namna ambavyo sisi tulicheza kwao tukawafunga 3-1, si ndio? Na leo wameshinda 3-0. Kwa hiyo both to score, kwa maana yani ni GG. Wale wanaobeti wale tunasema kwamba tuna beti GG. Wao wametufunga kwetu na sisi tuwafunga kwao. Kwa hiyo kilichoko hapa sasa hivi tunasubiria tena bato la msimu wa 2025 26, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Lakini kipekee zaidi, kwanza kabisa nawapongeza wachezaji wetu wa Tabora kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kusema ukweli wamecheza vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya leo nafikiri ushindi haukuwa upande wetu, umekuwa kwa wapinzani wetu. Lakini pia nawapongeza Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, wamecheza vizuri na wametumia, ina maana ni kama vile una mtoto ambaye ana kiu ya kunywa maji, si ndiye? Yaani nafikiri kama walikuwa na tarehe zilikuwa zinafanya nini? Yani kwamba tarehe kwamba zilikuwa haziendi. Kwa hiyo wamecheza vizuri, wametumia nafasi, wamekamilisha ile dhamira yao ya kusema kwamba tunakwenda kulipiza kisasi, lakini kwao wametimiza dhamira. Lakini kwetu sisi bado ile dhamira yao haijatimia. Kwa maana kwamba unaweza ukaona jinsi ambavyo Tabora tupo, link yetu sisi na wao yani ni kubwa. Yani sisi tupo katika level sawa, na ndio maana hata magoli yenyewe waliofunga tumefunga katika level sawa, kwamba wao kwao sisi tuliwafunga matatu na wao wamekuja kwetu pia wametufunga matatu. Kwa hiyo sisi na Yanga ni sawa, yani hakuna kusema kwamba Yanga ni mkubwa kuliko Tabora wala Tabora si ni mdogo Yanga ndo mkubwa sana, hapana. Yani sisi na Yanga tuko level sawa, yani hakuna walichotuzidi na sisi hakuna tulipowazidi, na badala yake tuko sawa. Yani Tabora United na Yanga kuanzia sasa hivi, yani naweza nikazungumza nikasema kwamba kuanzia sasa sisi vipimo vyetu ni sawa, tunatofautiana jezi tu. Yaani wao wana jezi, nafikiri mmeona jezi walizovaa leo. Sisi tulivaa jezi za blue na nyeupe, si ndio? Kwa sasa hapo sisi tunatofautiana kwenye jezi mpaka hapa. Yaani wangekuwa wameenda moa na hicho walichokifanya leo, ningesema kweli Yanga wakubwa. Lakini kwa hiki cha leo sisi na Yanga ni sawa, hakuna tofauti.
Ili kuwa mwanafamilia.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam, kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu, na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni, fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali, vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.